Hadithi ya pili ameileta kwenye mlango mwingine ambao ni mlango unasema babu sunanu ratibati, mlango unayezungumzia sunna za ratiba. Sunna za ratiba ni sunna zinazofatana na sala za faradhi, sunna zinazofatana na sala za faradhi. Kwa msemo wetu tunasemaga kablia na baadia, ndo msemo. Zile sunna zetu rawatib, arrawatib ni sunna zinafatana na sala za ratiba sana, sala za faradhi. Ukisali fardhi au kabla hujasali fardhi, ile sunna ambayo unaisali kabla au baada inaitwa ratiba, inaitwa ratiba. Wa taakidu rakatai sunnati alfajri, na hiyo ratiba ile ya alfajiri inakuwa na umuhimu zaidi. Sunna ya alfajiri kabla ya swala ina umuhimu zaidi zaidi zaidi, kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuiacha hiyo hata akiwa safarini. Hiyo sunna ya kabla ya swala alfajiri Bwana Mtume hakuiacha. Wa fadliha, na kuonyesha ubora wa hiyo sunna ya rakaa mbili ya kabla ya swala alfajiri, ambayo tutakuja kusikia ina ubora gani kama alivyobainisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, lisalawati almaktubati sunanun ratibatun, sala tano ambazo tunazosali zina sunna zilizopangiliwa kwenye hizi sala. Sahat fiha sunnatul mutahharatu hathan wa fi'la, zilipokelewa kwa usahihi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuhimiza jambo hilo na yeye mwenyewe akitekeleza jambo hilo, wa takriran min ash-shari'i, na akipasisha wale wanapofanya, Mtume anapasisha jambo hilo lifanyike. Kwa hivyo kuswali sunna kwenye sala za faradhi ni jambo muhimu sana. Walaha fawaidu adhimatun, na hizi sunna zina faida kubwa. Wa awaidu jasimatu, na faida nyingi ambazo zinamrejelea Muislamu. Min ziyadati alhasanat, miongoni mwa faida hizo ni kuongeza yani mazuri ya mtu, katika kuongeza mazuri zaidi ya mazuri. Wa rifati darajat, na kukuza cheo chako mbele ya Allah. Daraja ya mtu mbele ya Allah haiji kwa kunenepa, kwa kupendeza sura, kwa kuvaa nguo ya thamani. Daraja yako mbele ya Allah inakuja kwa kuzidisha taat. Unapozidisha mambo ya uchamungu na mambo ya kheri, ndivyo daraja yako inakuwa inapanuka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walimuona Abdullah ibn Mas'ud, masahaba, akipanda mti kama akamti kakatusi kembamba, akapanda paa kule juu ananinginia, wakamcheka kwa sababu ya uembamba wa mwili wake na miguu yake midogo midogo membamba.
Radhiyallahu ta'ala anhu.
Mtume akasema, wallahi huyo mnayemuona na tumiguu twake twembamba mmecheka, anapanda kamti kadogo, miguu yake hii vikanyagio vyake athqalu, ina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu min Jabal Uhud, kuliko mlima wa Uhud siku ya Kiyama. Miguu yake msimuone hivyo, lakini miguu yake yeye ina uzito kuliko milima ya Uhud. Ni kuonyesha hadhi ya mtu na cheo cha mtu hakiko kwa ajili ya unene au maarufu, kwa kuwa anajulikana sana mjini, huyo ndo anakuwa maarufu. Hapana, Waislamu, ukijulikana sana inda almalai al'a, uko kwa Mungu huko, wewe ndio unajulikana vizuri, uko kwa malaika ndio wakujua wakutambue, lakini kujulikana kwa binadamu nini itakusaidia nini? Almuhimu, ikiwa utajulikana kwa kheri, wa anta min ahli alkhair, naam, hakuna shida, kwa sababu mtu anasema tilka ajilu bushra almu'min, watu wakikutaja kwa uzuri na wakakusema vizuri na ni hali ndivyo huko, hiyo ni bishara njema Mwenyezi Mungu anamletea mwaminifu. Lakini kubwa zaidi ni kujikita kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kila kitu.
Kwa hivyo sunna hizi zinamzidishia mtu daraja na zinamuinulia mtu cheo, wa takfiri sayiat, na zinasaidia kumfutia mtu madhambi, wa tarqi khalali lfaraid, na zinasaidia kujaza kwenda unafunga funga uwazi unayopatikana kwenye sala zetu za faradhi. Sala zetu za faradhi kuna wakati zinabakia na kasoro kutokana na nia zetu, kutokana na basi hali tulivyo leo. Kumbe ile kasoro inayobakia pale, kiraka kitakuja kupigwa na zile sunna ambazo unazofatisha au umetangulia kabla. Wajabri nuksaniha au naksiha, na kuziba upungufu uliopatikana kwenye sala zetu, ima tunajazia au tunakazia au tunajaza upungufu uliotokea wakati wa mtu kusali akakosea, sunna zake zinakuja kumkamilishia. Kumbe Waislamu, watu wasijitii tu kuja kusali msikitini sala za faradhi tu, lakini tujue kwamba sala za sunna pia muhimu, na muhimu zaidi kuzisali nyumbani, ikiwa tutakuwa na uwezo wa kuzisali nyumbani. Na kama hatukuweza kuzisali nyumbani, basi tuje kuzisali msikitini, haijawa tatizo. Lidha, kwa sababu hiyo, yambaghi li'tinau biha walmuhafadhatu shadidatu alaiha, ndio maana yatakiwa kujihimiza hizo sala za sunna na mtu azihifadhi sawasawa, azihifadhi sawasawa akiwa mjini bila safari. Hadha fil hadar, kama yuko mjini hajasafiri. Ama fi safari, akiwa safarini, falam yunqal anin nabi sallallahu alayhi wasallam annahu salla shay'an min hadhihi rawatib, haikupokelewa kwa mtume kwamba alisali hizo sunna illa rak'atai alfajr, isipokuwa rakaa mbili za alfajiri. Na hii ni challenge, changamoto hii. Ikiwa uko safarini ukasali rakaa mbili za sunna kabla ya swala na baada ya swala ya faradhi ukasali zingine rakaa mbili, masha Allah. Na mtu mwingine yuko safarini akaacha kusali rakaa mbili za sunna kabla na rakaa mbili za sunna baada, nani ana ujira mkubwa? Ngoja nisikie kwanza majibu. Nani ana ujira mkubwa? Anasali rakaa mbili anaandikiwa thawabu za kabla na baadaye. Mnasemaje ndugu zangu? Aliyeacha kusali anapata thawabu na ujira mkubwa kuliko yule alijichokesha kuzisali. Naam, hadha mutaasim bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu anamkopi mtume, anamuiga mtume, na yule hata kama ameswali amekhalifu sunna ya mtume, pamoja na kusali kwake, huyu anaonekana na thawabu kubwa kuliko yule. Na hili liko hata kule watu wanapokwenda hija, ile siku ya 8 ya Tarwiya, Mina hakuna kitu cha mtu anaenda kufanya, lakini wanatakiwa vizuri uende alfajiri. Baada ya alfajiri ya tarehe 8 unakwenda kule Mina, unakaa huko mpaka Isha, unajiandaa kesho kwenda Arafa, unasali salatu dhuhuri pale na salatu asri pale, sawa na magharibi pale na Isha pale. Mtu akasema mbona kule Mina hakuna cha kunafanya? Hapa kwenye msikiti wa Maka swala moja ni kiasi gani?
Laki moja.
Aina mtu swala moja kwenye msikiti wa Maka ni ngapi? Laki, si ndivyo? Taib, laki au milioni?
Milioni, milioni, ni milioni, laki moja.
Mbona mnazipunguza? Salatu fi masjidi hadha taadilu
Milioni.
Alfa salati fima siwa illa almasjid alharam, kumbe kule ni milioni, na ile msikiti wa Mtume ndio 100,000. Usichanganye. Sasa ukasema kusali kumsikiti wa Maka ujira wake ni mkubwa, mimi nitabakia hapa Maka ni swali dhuhuri yangu, ni swali lasiri yangu, ni swali magharibi yangu na isha, ndio niende kulala Mina kwa kujiandaa kesho kwenda Arafa. Na ule mwenye amesali kule jangwani, nani ana ujira? Ule ndo ana ujira ile ile siku, ule ana ujira kuliko wewe umebaki msikiti wa Maka. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama angeliona kwamba kubakia anasali zile sala pale Maka ndo bora, angelibakia pale akatoka baada ya Isha akaenda kule alale tu, alafu asubuhi amkie Arafa. Tunaelewana hivyo? Kwa hivyo sunna kila siku usilinganishi na kitu chochote. Ukiwa msafiri ukisali zile sunna haya, lakini ukiacha kuzisali taasiyan bin nabii, kwa kuwa unamwiga Mtume, ujira wako ni mkubwa kuliko mwamesali. Kwa hivyo dini sio eti amefanya mengi sasa zaidi amechoka sana. Mungu anaangalia man ahsana amala, aliyefanya vizuri, na hakuna kufanya vizuri zaidi kama kumuiga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, akaja kwenye hadithi sasa moja kwa moja, hadithi ambayo ni hadithi ya 59, na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imetoka kwa yule yule Abdullah ibn Umar. Qala, anasema sallaitu ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallama rak'ataini qabla adh-dhuhri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'da al-jum'ah wa rak'ataini ba'da al-maghribi wa rak'ataini ba'da al-isha. Wa fi lafdhin fa amma al-maghribu wal-isha'u wal-fajru wal-jum'atu fa fi baytihi. Wa fi lafdhin للبخاري إن ابن عمر قال حدثتني حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر، وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. Abdullah ibn Umar anasema nilisali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa sallam rakaa mbili kabla hajasali swala ya dhuhuri, na tukasali tena baada ya dhuhuri rakaa mbili zingine. Baada ya kusali salatu dhuhur tukasali rakaa mbili zingine, na ikawa siku ya Ijumaa tukasali na Bwana Mtume rakaa mbili baada ya Ijumaa, na siku nyingine tukasali rakaa mbili baada ya magharibi na rakaa mbili baada ya Isha. Katika tamko lingine la hadithi, ama magharibi na Isha na alfajiri na wakati wa Ijumaa, zile rakaa mbili Mtume alikuwa anazisalia nyumbani. Hii ni sunna, ni kosa. Mara nyingi watu siku ya Ijumaa wanakuwa wanakosea. Ukisali siku ya Ijumaa rakaa mbili baada ya swala ya Ijumaa, ukasalia msikitini, unatakiwa usali rakaa nne. Swali sunna unatakiwa usali rakaa mbili kisha mbili. Ukitaka mbili kazisalie wapi? Nyumbani. Ama ukisali sunna ya baadia siku ya Ijumaa unatakiwa usali ngapi? Mbili kisha mbili, usali nne, ndio sunna. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam zile mbili mbili alikuwa anazisali za baada ya Isha na baada ya Magharib na baada ya alfajiri na baada ya salatul Jumaa, alikuwa anazisali nyumbani. Katika tamko lingine la Imamu al-Bukhari kwenye upokezi, Ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhuma alieleza, dada yangu Hafsa alinieleza.
Sababu Hafsa ni mke wa Mtume na ni dada wa Abdullah ibn Umar. Kana yusalli sajdataini khafifataini, alinieleza kwamba Bwana Mtume alikuwa chumbani kabla hajatoka kusali alfajiri, alikuwa anasali rakaa mbili haraka haraka, nyepesi, sio kwa ndefu sana. Anasali rakaa mbili hafifu baada ya alfajiri kuchomoza, kabla ikama ya swala. Wa kanat sa'atan la yadkhulu ahadun ala nabii sallam, huyo muda hakuna mtu alikuwa anaingia ndani kwa Mtume, kwa sababu ni wakati ambao tunaruhusiwa, haturuhusiwi kuingia baada ya kabla alfajiri na baada ya dhuhuri na baada ya isha. Ni wakati Qurani imetuonesha kwamba tusiingie kwenye nyumba za ndugu zetu, kwa kuwa ni muda wa kupumzika. Sasa we hauwezi kuja kusumbuka, hata watoto vijana, mko watu wazima, mko ndani nyumbani kwa wazazi kule, kabla alfajiri hapana kuingia, na baada ya dhuhuri wazazi au mmoja wao amepumzika, na baada ya isha sio mida muwafaka ya kuingia ndani kwa wazazi. Lakini nyakati zingine ni ruhusa kwetu kuingia, kwa sababu ni kwetu, ni kwa baba yangu, ni kwa mama yangu, hivyo. Na hadithi hii imekuja kutusimulia utaratibu na umuhimu wa sisi kuweka katika mazoea yetu kusali zile sunna za kabla ya swala na baada ya swala, nazo ni kabla salatu adhuhur na baada salat almaghrib na baada salat alisha na kabla salat alfajr na wakati wa salatu aljumua baada. Na ukija wakati wa aljumua na imamu anautubu, khalibala kaili pia muhimu. Ukija wakati wa aljumua na imamu anautubu, unabanwa na suna hizi mbili, ile ya kablia na tahiyatul masjid. Lakini tahiyatul masjid kwa sababu kuna sunna ya ratiba uko nayo, tahiyatul masjid inaondoka. Lakini na hiyo sunna ya kablia, kwa kuwa kusikia kwako khutba ya imam ni wajib, aha, inabidi ile sunna inaanguka, unakaa chini kwa kusikia khutba. Kija msikitini na imamu anahutubu, unakaa chini kwa kusikia khutba. Zile sunna zote mbili ambazo zilikuwa zimekuvaa zinaondoka. Tahiyatul masjid ambayo ungekaa msikitini bila kusali, lakini kwa sababu una sunna utaisali, na ndio itakuwa hiyo hiyo tahiyatul masjid, na itakuwa ndio hiyo hiyo sunna. Lakini pia hiyo sunna, kwa sababu kuna la muhimu zaidi ya hiyo sunna, wa huwa alistimaa ila alkhatib, unaacha ile habari yako ya sunna, unakaa. Tunaelewana? Hivyo ndivyo itakuwa bora zaidi. Na ukija imamu wanatoa adhana, usisubirie adhana iishe, unaweza ukazisali zile haraka haraka ili adhana iishe, ukae chini umfuatie imamu hutuba yake anayetoa, ili usipitwe na kitu, kwa sababu ile hutuba nayo pia ni muhimu kwenye swala ya Ijumaa tunayokuja kusali. Kumbe suna rawatib ambazo tunatakiwa kudumisha ni kabla ya salatu dhuhuri. Hapa imekuja riwaya rakaa mbili, na baada ya salatu dhuhuri imekuja riwaya hapa ni rakaa mbili, na baada al-maghribi rakaa mbili, na baada ya isha rakaa mbili, na baada ya kabla ya alfajiri rakaa mbili. Zimekuwa ngapi hizo? 10. Kuna riwaya nyingine ya baada ya salatu dhuhuri rakaa nne, baada ya salatu dhuhuri rakaa nne. Kwa hivyo ukizikusanya zitakuwa ngapi? 12. Na kuna hadithi Mtume alayhi salatu wassalam anasema mtu atasali ithnatai ashrata rak'a, mtu atakuwa na mazoea kusali rakaa 12 kwa siku. Bana Allahu lahu baitan fil janna au bunya lahu baitun fil janna, katika hadithi ilivyokuja, Allah atamjengea nyumba wapi? Peponi, kusali rakaa 12 za sunna. Kwa hivyo ukichukua mbili za kabla alfajiri, mbili kabla ya dhuhuri, mbili baada ya dhuhuri, mbili baada ya maghribi, mbili baada ya isha, ni 10. Ukichukua riwaya inahitaja 4 baada ya salatu dhuhuri zitakuwa 12 ambazo ndizo zimekuja kama tulivyozieleza. Hadithi impokea Ummu Habiba radhiyallahu ta'ala anha, anasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala man salla arba'an qabla adh-dhuhri wa arba'an ba'daha haramahu Allahu 'ala an-nar. Mtu atakuwa na mazoea ya kusali rakaa mbili kabla, rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa nne baada ya dhuhuri, Mwenyezi Mungu atauharamisha mwili wake kwenye moto wa Jahannam. Ya hadithi imesahihishwa, Imamu Ahmad ndiye mpokezi na wapokezi wengine wane wa sunna wako pamoja naye, ambao ni Imamu Abu Daud, Imamu Nasai, Imamu Ibn Majah na Imamu At-Tirmidhi pamoja na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wamepokea hadithi hii na imesahihishwa kwamba rakaa nne za baada ya swala ya dhuhuri ni kinga ya mtu ya kuingia motoni, kinga ya kumzuia kwenda motoni, ukiwa na mazoea ya kusali rakaa nne baada ya swala ya dhuhuri. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni sunna ambazo tukiziweka katika maisha yetu zinatusaidia na zinatusafisha na zinatukosha na zinakuja kutufanyia jabri, kuja kuunganisha kasoro zilizokwenda zinapatikana kwenye zile sala za fardhi tulizosali na kujazajaza huyo uwazi. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa katika wale ambao wanaisikia maneno yake wakashikamana na mazuri yaliyotajwa na wakamuomba Mwenyezi Mungu awaepushe mabaya yaliyokemewa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah akuishini kila la kheri mashaikh wetu, Allahumma amin. Ulizo langu sikufanikiwa vizuri kuhusu rakateni wakati khatibu yuko na hutubu. Tuliwahi kusikia kwamba kiongozi wa umma alimsima, alikuja mtu akaingia yuko na hutubu akamwambia kum wa nuswali rakateni atahiyatul masjid. Hii sasa ndio sijui hapa ina fafanuzi gani Sheikh, inshallah. Assalamu alaikum.
Na rakaa mbili za tahiyatul masjid ni sunna ya mkazo kwa mtu ambaye akiingia msikitini hakuna kiziwizi cha ya kuswali hizo rakaa mbili, inabidi aziswali. Lakini pakiwa kiziwizi ambacho kinamzuia kuzisali au kuna jambo kubwa zaidi ya kile kiziwizi, zile rakaa mbili zinakuwa ule ulazima wake unaanguka. Ni mfano ameingia msikitini mtu kwenye nyakati za katazo kuswali, kuna kutanika ruhusa ya kuingia msikitini kusali na kuna kutanika katazo la kuswali wakati huo. Mfano nyakati kimekatazwa kuswali ni wakati jua liko katikati, yani jua limechomoza mathalan, au jua linazama, au baada ya asr hadi jua kuzama. Baada ya asr hadi jua kuzama, huyu wakati ni wakati ambao tumekatazwa kusali. Sasa amekuja mtu ana tahiyatul masjid, hauwezi ukaja kukaa msikitini au hujasali. Je, ukifika unasali utakuwa umefuata amri kwamba mtu akija msikitini, idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, umefuata hiyo ruhusa, usikae chini mpaka usali rakaa mbili.
Lakini pia kuna katazo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kuswali baada la asri hata taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Huyo muda umekatazwa kusali. Sasa wewe ndio ukisali zile rakaa ile rakaa mbili kwenye ule wakati, kwa kuwa ni sababu imekuja. Kuna watu walienda katika dhawatu la sababu, sala zile zina sababu hizo unaweza kusali. Mfano hiyo au sala ya jeneza ni sala ya sababu. Baada ya asri tumekataza kusali, lakini mtu amekufa tusimziki, kwa kuwa kuna sababu tunamsalia, kwa kuwa ni sababu tu imetokea, si tukasali. Au mtu umeenda umefanya umra, umeweza kufanya tawafu baada ya asri, kwa kuwa ni sala rakaa mbili baada ya asri hauruhusi kusali, lakini kuna sababu imetokea. Maadaama imetokea sababu ya tawafu unazisali. Baadhi ya wanavyuoni wakisema dhawatul asbab mustathnatu, zile sala za sababu zimetoka kwenye ile umum ya katazo kwamba mtu baada ya salatu al-asri haruhusi kusali. Kwa ikiwa sala ina sababu kama salatu janaza au sala ya rakate za tawaf kwa mtu mwenye amefanya umra au amezunguka al-Kaaba kisha anataka kusali rakaa mbili baada ya asri, anaruhusiwa kwa hiyo sababu. Umeelewa? Tayib, inabakia tahiyatul masjid, akisema nayo ni sababu, kwa sababu amesali kwa kuwa ameingia msikitini, ule muda wa jua kuwa yani la asri imeisha toka, hautamziwia yeye kusali zile rakaa. Hapo tuko sahihi. Lakini sasa kuna lingine kubwa zaidi ambalo liko mbele yake, alinshighalu an khutbati al-imam, kuwa atajishughulisha na kutosikia khutba ya imam. Wa alistimaa ila khutbati al-imami wajib, yeye kukaa anasikiliza khutba ya imamu muda ule kwake ni lazima. Unaona, ikiwa kusali kwake zile rakaa kutamshughulisha kupitwa na baadhi ya mambo ambayo imamu atazungumzia pale kwenye khutba, bora kwake aikae, kwa sababu ya swala ya sunna ni nafila au ni sunna ingalao ni muakkada, na kumsikia imamu khutba yake ni wajib. Izdahamat bimadha alwajibu yazdahimu bisunna almuakkada, ile wajibu imeungana imegongana na ile sunna, na wajibatu zenyewe zikigongana, tukiona zimegongana wajibu kwa wajibu, tunaangalia iliyokuwa na nguvu zaidi, ile nyepesi tunaiacha, ile ya nguvu zaidi tunaipasisha. Na hapa pamegongana kilichokuwa kikubwa na kile ambacho kina udogo zaidi au udogo kidogo kwa ile wajibu, kile kinaanguka ili utekeleze ile ya wajibu, ukawa unamsikia imamu, na hasa kwako ndio vizuri zaidi kuliko kujishughulisha. Ama ile tukio likabaki tukio lile, imma baadhi ya maulama walieleza kwamba kuna hali fulani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka idhihirike kwa watu, kwa yule mtu, ili papatikane hali mtu aonekane siku ya Ijumaa na hali fulani, akisimama akaswali, yule mtu ana hali siku ya Ijumaa ndio siku ya mtu kutoka, hafu anavaa nguo iko na maajabu ajabu, watu fulani wataona huyu mtu anastahili kusaidiwa, kwa sababu mafakiri wa zama za Mtume hawakuwa kama wako leo watu, mtu hawaombi watu na hana, lakini kuna alama fulani ikionekana watu wataona huyu kwa kweli anastahili kusaidiwa. Hivyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wake. Mtume ametangazia vita, watu wajiandae, kila kitu, ni safari ya masafa. Wakaenda hiyo safari. Jabir ibn Abdullah akaja na ngamia tabani, ngamia tabani kweli, imechoka, mara inachelewa, inabidi yeye ndo anakuwa amiru rakb, watu wote wanamsubiri, hawezi kumwacha peke yake. Hivyo njiani ikabidi Mtume sallama akamuona huyu kama ilikuwa maandalizi ya kuja vitani, ndo maandalizi huyu alipata, bimaana hana uwezo zaidi ya huyu, inabidi huyu abadilishiwe kipando, apewe kipando kingine chenye kiko imara.
Mtume akaja kama kwenye kumtanisha, akamwambia bi'ni jamal ala ukia au biukia, niuzie ngamia wako nitakupa ukia ya dhahabu, kama tola ya dhahabu. Kwa hivyo yule sahaba akasikia kiwango kimetajwa ni kikubwa hata zaidi, akakubali kuuzisha na Mtume, lakini kwa sharti hii ngamia itaenda itanipeleka mpaka Madina, ashtaritu humlanahu ila Madina. Ndio walipofika Madina, Mtume alikuwa ameshampa kile kiwango tayari. Yule jamaa akaandaa ule ngamia amlete kwa Mtume. Mtume akamwambia la athurani ma kastuka liakhudha jamalak la khudhuhu fahuwa lak, mimi sikukujadili kwa bei ya ngamia wako ili umnipe. Ngamia ule ni wako na mimi nilikupa ni vyako. Almuhimu ni kwamba mtu kama kuna njia unaweza ukazifanya au utaratibu kuonyesha kwa watu, kwa mtu fulani ambaye ana haja kusaidiwa, akaonekana watu wakamsaidia. Ndio wanasema wanavyoni baadhi kuhusikana na ile Mtume sallama alieleza.
Tokeo. Naam.
Kwa hiyo kuonyesha kama ilikuwa ni kuonyesha hali fulani kwake ili watu wamsaidie. Wallahu aalam. Na masala zinaendelea kuwa ni masala za khilafu na kunako jambo kama hilo. Wallahu aalam.
Man akhar.
Ndio. Nani?
Ya kwamba aliulizwa kuhusu swala ya suna ya siku ya Ijumaa. Nasemekanika ya kwamba alivyokwenda kuulizwa akawaambia kwamba alimuona Mtume nyumbani kwake akisali rakaa mbili pekee. Bimaana na ule swahaba mwingine ambao aliposema msikitini kule, wakati aliulizwa na yeye akasema kwamba alimuona mtu alisali nyuma ya alimuona Mtume akisali rakaa mbili.
Alisema ndio, alisali pamoja na Mtume.
Alimuona Mtume akisali rakaa mbili baada ya Ijumaa.
Na
Sasa tukaambiwa kwamba endapo utakapoziswali zile swala yani ya suna msikitini, inawajibika usali rakaa mbili, na ukizipeleka nyumbani utakuta nafuata ile hadithi ya Aisha radhiallahu anha uisali rakaa mbili vile vile. Sasa sijui kuhusu hii hadithi ya Aisha kama ni dhaifu tulio hadithi ya kwamba ukitakaposalia swala ya suna nyumbani utapeleka ni rakaa mbili, ukiziswalia msikitini utapeleka rakaa nne.
yaje tumesema hapo.
Wao ulituambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani swali rakaa nne, ni mbili, si mbili mbili.
Nimesema hivi, Abdullah ibn Umar hakujua nani kwa Mtume, Mtume alisali ngapi, lakini anasema kwenye riwaya ya Bukhari sasa, hadathatni Hafsa, dada yangu Hafsa alinieleza, kama vile vile Aisha aliyezungumza. Mtume ndani alisali rakaa hizi mbili. Hafsa alinieleza kwamba Mtume sallama sawa alfajiri alisali rakaa mbili, muda ambao Mtume alikuwa haingii. Na Aisha kwenye hadithi akasema Mtume alisali rakaa ngapi? Mbili. Msikitini nikasema ikiwa mtu atasali rakaa mbili za sunna baada ya Ijumaa amekosea, ni vizuri asali nne, kwa sababu kuna riwaya asali nne, mbili mbili, ama akienda nyumbani atasali mbili. Ndio hivyo nimesema mimi, sijui walikuwa nitakusema aje. Na
Huyu ndio aliwahi huyu. Mzee uliza. Uliza.
Mimi nilikuwa nauliza hivi
Naam.
watu wenye kwenda Maka nataka nijue kama wanaweza kuwa wanasali safari au wanasali sala za kawaida kama sisi tunavyosali huku. Ndio swali langu nyenyewe lilikuwa liko hapo.
waliokwenda hija aone safari yote ile ambayo Muislamu amesafiri ameruhusiwa kusali safari, salatu safar, rakaa nne anapunguza anafanya mbili mbili, dhuhuri la asri na isha, sasa rakaa mbili mbili, na pakiwa dhurufu za safari anazichanga adhuhuri na asri, magharibi na isha, pakiwa uwezekano wa kuziachanisha anaziachanisha, Lakini asali rakaa mbili mbili, hiyo ni ruhusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaruhusu au aliwapa wasafiri wote, hata mwenye kwenda hija. Lakini ukisali nyuma ya imamu msikiti wowote ule, wewe ukasema mimi ni msafiri, kisha umkhalifu imamu, itabidi utasali sala ile ya imamu ambayo amesalisha, akieneza na utaeneza na wewe, ni hivyo. Kwa hivyo wasafiri wanaokwenda hija, zile sala za jamaa wanazosali msikitini wanakamilisha kwa sababu ya kuwatii maimamu wa misikiti, lakini wakisali peke yao watasali ruhusa rakaa mbili mbili waliloruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu pia, na hilo ni jambo lingine la kuelewa, mahujaji akiwa amehisi uchovu, yuko hotelini pale Maka, asijing'ang'anize kwenda msikitini. Pale pale hotelini akisali ataandikiwa ujira wa ile sala ya msikitini. Kitu atakosa ni ile jamaa, na sio wajibu kwake kwa sababu yeye ni msafiri, lakini ule ujira wa mudhaafu wa kuongeza ujira anaupata akiwa mahala popote pale Maka, popote ataposwali. Sawa, panaitwa Masjidul Haram. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku Mwenyezi Mungu anampandisha mbinguni, alitoka Maka akaenda mpaka Baitul Maqdis. Hakuwa amelala msikitini siku ile, alikuwa amelala kwa shangazi yake kama ilivyopokelewa Ummu Hani. Lakini aya ilipoteremka, Mungu asemaje? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa.
من المسجد الحرام
Na mtume hakulala msikitini. Kwa hivyo ikawa ni dalili kwamba ile eneo lote Maka ile aliyokuwemo wakati ule mpaka kwenye mipaka aliyoitaja mtume, pote pana ujira ule wa zile daraja za swala ya msikitini, isipokuwa tu ujira wa jamaa tu ndio ule mtu atakuwa hana pale kwenye atakuwa amesalia.
ndio utakosa.
Kama patakuwa msongamano mkubwa nini, akisalia pale pale kwa hoteli, ule ujira anaopewa. La wala.
Kama inajuzu kufanya jamaa ya nani ya hiyo suna ya marawafila hii, inajuzu kufanya jamaa karibu yenye hadithi nasema ya Abdullahi, salaitu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rakantain kabla dhuhuri wa baada dhuhuri.
Ulizo zuri. Abdullah ibn Umar hapa kwenye hadithi amesema, mimi Abdullah ibn Umar nimesali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Radhiallahu ta'ala anhu.
Almuayya lilmusharaka, kwamba amesali pamoja na Mtume. Je, alisali ni maamuma na Mtume ni imamu, au alisali yeye na Mtume akasali, wakawa kwa kuwa wameshirikiana kusali ni maia, tumesali pamoja, lakini kila umoja amesali rakaa zake mbili, amesali na huyo akasali. Je, ni ipi katika hii? Ikiwa walisali imaman wa mu'tamman, inaonekana kwamba yajuzu kwenye hizo sala za nawafila au za rawatib, kama mtu atakuwa imamu na mwingine maamuma. Na kama alisali ni maia musharaka, alisali na mtume akasali pale msikitini, hivyo kila mmoja akasali kivyake, itaonekana swala hizi rawatib mtu hawezi kusali nyuma mwingine. Lakini mimi sikufanya bahthi ya kwamba walikuwa wamesali pamoja au ilikuwa wameshirikiana, kila mmoja alisali, lakini dhahir inaonekana walisali pamoja, wallahu aalam. Ikiwa walisali pamoja itakuwa inajuzu, lakini ikiwa kila mmoja alisali kivyake itakuwa haiwezekani kwenye hiyo isaliwe hivyo. Lakini tuchukue ihtimali kwamba walikuwa pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, nikitazama vizuri kiona kama walikuwa imamu na maamumu, atakuja kuwaeleza, wallahu aalam. Naam.
Na maswali mawili. Swali la kwanza ni la kuhusu sala kablia rakataini kablia salatul fajr. Je, Nikiwa nimeamka nimechelewa na sikudiriki sala alfajiri, nikaamka kama saa 1 hivyo, najuzu kuzileta? Swali la pili, kama ndo nimeamka sikuzisali alafu nikaingia ndani ya sala ndo nakutana rakaa ya kwanza imeshaanza. Je, nikimaliza sala naruhusu kuzileta kwa sababu Mtume hakuwahi kuziacha hata siku hata moja?
Rakaa mbili za kabla ya alfajiri ambapo Mtume anasema khairu min ad-dunya wa ma fiha, zina ubora kuliko dunia na viliomo. Hizi rakaa mbili za kabla alfajiri ni muhimu sana kuamka kuzisali na ikiwa ni nyumbani ni bora zaidi. Na mtu akisali nyumbani, akija msikitini, kile atachosali msikitini tahiyatul masjid, na akija msikitini akizisali basi akae chini, asisali tena zingine. Kuna watu wakuja alfajiri anasali rakaa mbili, anaenda pembeni anasali mbili zingine, kama ile mbili ya kwanza ni tahiyatul masjid, hizi ndio hapana, ni rakaa mbili tu alfajiri basi. Ukija msikitini ukisali ndio hizo hizo tahiyatan na ndio hizo hizo rakata alfajiri, ndivyo. Sasa anasema yeye amechelewa, kaamka, sala imekwisha. Je, ataanza kuzisali au atasali sala yake ya fardhi? Ukiamka muda wa alfajiri ukingali na bado kuna muda wa kutosha kusali hizo rakaa mbili na kusali salatul fajri, ni vizuri uzisali, muda unatosha. Sasa umeamka saa 11:30, bado kuna dakika kama 25 au 20 jua lichomoze, unaweza ukasali zile rakaa ni khafifatain, kila haraka haraka dakika 3, kisha ukasali salatu fajr. Lakini ameamka mtu saa 12 inakosa dakika 20, yaani muda wa jua kuchomoza kumebakia madakika tu kadhaa, haruhusiwi kusali zile rakaa mbili kwa sababu umeamka kwenye mudayyiq min alwaqt, muda wako ni mfinyu, hautoshi kusali salatul faridha na sunna. Utasali salatul faridha tu, ile sunna utaiacha kwa sababu muda umekwisha. Umeamka wakati wa alfajiri umepita, jua limeshachomoza tayari, inajuzu kuzisali, inajuzu kuzisali. Uanze raka zako mbili, kisha usali salatu asubuhi. Kuitwa alfajiri tena hapa ni mustahili, alfajiri ishapita, itakuwa ni salatu subhi umesali. Sasa utasali hiyo rakaa yako mbili za kabla na kisha usali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallama iko siku wametoka safari na mchoko, wamelala, jua ndio liliwaamsha, wakaamka, akaamrisha Mtume sallama adhana na akatoa akasali rakaa mbili, kisha akaamrisha ikama, wakasali sala ya asubuhi. Kwa hivyo ikiwa muda wa sala umeshapita, hakuna cha unakimbilia tena, itabidi uzisali. Lakini kama utakuwa umebakisha muda wa sala na ukianza kusali sunna, muda utaisha, utazisali, utasali faradhi. Na kama umekuja ukamwahi imamu sasa nyumbani au kuzisali, unadhani utasali msikitini, ukafika msikitini ikama imetoka, ukafika unasali salatul faridha, je, baada ya sala utazilipa? Kuna wanavyoni wanajuzisha kuzisali baada ya alfaridha kwa sababu kuna sahaba aliwahi kufanya hivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume hakumkataza. Na kuna wenye wanasema ukibakia pale msikitini unafanya dhikri na tasbihat, kisha kabla ya kutoka msikitini na baada ya jua kuchomoza ukazisali zile rakaa mbili, inakuwa ni vizuri. Ala kulli hali, ukizisali sio vibaya, lakini chini mazoea. Leo ulionekana umechelewa, umesali, kesho umechelewa, mpaka inaonekana kama kuna sunna baada ya alfajiri. Ikiwa ni hivyo, hamna. Yaani mtu kila siku anasali alfajiri kisha anasali zile rakaa mbili, niko nalipa zile za kabla, leo na kesho na kesho kutwa, hiyo hapana, kwa sababu hii sunna inaonekana umejalia baada ya alfajiri kuna sunna, na hakuna sunna mpaka jua lichomoze. Kumbe bora ubakie hapo unafanya tasbihati zako, jua lishachomoza, usali rakaa mbili ambazo kwako zitajengeka ni rakaa mbili zile kwa nia yako, na zitajengeka pia kwamba ni rakaa mbili za ishraqi kwa wenye kusema kwamba Imepokelewa. Wallahu a'lam. Naam.
Ikiwa ya kwamba maana yake hizo hizo rakaa mbili za kabla, nimewahi kusikia, sijui kama ndio ilivyo, ya kwamba kama mtu ameshaanza kuzisali alafu baadaye na pia napigwa ikama sasa, je, mtu anakatikiza anaunga ile salatu jamaa au kwa uzito wa zile rakaa anamalizia moja kwa moja sababu aanze kudiriki? Alafu pia naulizia ingine, ulizo la pili, je, kuna rakaa nne ambazo zinapatikana kabla salatu al-asr ambazo sasa haziko kwa zile ambazo zimetajwa kwenye hadithi, lakini kuna ingine riwaya ya hadithi niliwahi kusoma naona, sijui kama hadithi ni sahihi au kama ni dhaifu. Rakaa nne kabla ya swala ya alasiri, lakini si za lazima. Ipo hiyo?
Sala ikikimiwa na mtu yuko na sala, ni kuangalia ile sala kwenye umefika kwenye sala yako na kudiriki takbiratul ihram, kuna ujira pia. Ikiwa umefikia sehemu ya kumalizia, mathalan uko kutashahud au unamaliza rakaa ya mwisho, lakini sijida za mwisho umezimaliza, unakaa tahiyatu, ina maana imamu kushughulika kupanga safa na mpaka we kumaliza, utamdiriki imamu hajatoa takbiratul ihram. Lakini ndio umeanza Allahu Akbar na ikama inatoka, hauwezi kuendelea, unasali zile rakaa zako na ni hali unataka udiriki sala. Kwa hivyo Mtume asema idha uqimati salatu fala salata illa almaktuba, hapo itabidi uende kwenye sala ya faradhi, utoe salamu kwenye utakuwa umefikia, kama utakuwa ngali wima, kama utakuwa uko kwenye rukuu ya rakaa ya kwanza hivyo, au mahala kwenye huko, hata imamu akishughulika kupanga safa hautamaliza ile sala yako, ila imamu ameshatoa takbiratul ihram, na wewe unataka uihudhurie, itabidi utoe salamu pale kwenye huko ili udiriki sala ya imamu na ndio ubora zaidi. Na usitoki tu bila kutoa salamu. Atimu alhajja wal umrata lillah. Ukianza ibada usiiachie tu hivyo, lakini uitoke kwa kumwaga Allah subhanahu wa ta'ala. Utatoa salamu alaikum, salamu alaikum, hata kama ulikuwa uko wima, kisha uendelee na sala ya imamu mbele yako. Naam. Swala ya pili, naam, rakaa za salatu la asri zilipokelewa, si kwamba ni dhaifu, lakini hazikupokelewa kwamba Mtume alidumu kwazo sana, na ndio maana zikuweka kwenye sunna rawatib, lakini ni tatawu, ni sunna za mtu kujitolea wakati wote. Ukiwa unataka kwenda msikitini ukasali hizo rakaa nyumbani ukasali, unapata ujira. Naam.
Mimi nilikuwa naulizia ikiwa uko unaswali zile rakataina kabla alfajri mathalan, afu uko unaziswali swala wakakimu, vipi
Sijui kipaza kujibu sasa.
utafungua tu mikono unaenda mubasharatan, wala utatoa salamu?
Naam.
Vipi utavunja vipi hiyo swala hapo labda?
Sasa yaani ukiingia kwenye sala, ndugu yangu, hata kama unataka kuitoka, labda udhu utenguke ndio unatoka. Yaani Allahu Akbar, udhu ukitenguka ndio unatoka kwenye sala, au umetoka kwa haja muhimu isiyokuwa ya kukata sala. Na ndio maana ukija utaingia pale kwenye ulifikia, uliachishia. Mathalan Allahu Akbar, uko na sali, mtoto anasogea kwenye maura ya moto, utaacha sala ukimbie kwenda kumponesha ule mtoto, ule moto utie mbali, kisha unarudia unaendelea pale pale ulikuwa ulifika, kwa sababu haukukata sala yako. Na dharura ambayo ilikutoa ni dharura inakubalika ya kuacha kusali kwa sababu ya hiyo dharura, lakini imekuja aridhu nyingine, sababu nyingine ambayo inapelekea wewe utoke kwenye sala nihaia moja kwa moja, nayo ni kuiacha hii sala uende kwenye sala nyingine ambayo ndiyo bora kuliko hii. Ni lazima utoe salamu. Walakini sala usiiaji sala yako hivyo tu, Lakini pale pale utakuwa umefikia asalamu alaikum, asalamu alaikum, kisha wewe ukasali sala ambayo wakati wake umefika.
Naam, Sheikh. Kuna mama anauliza huku juu muda wa kupunguza swala na kujumuisha swala mbili kwenye safari ni mwezi, miezi miwili, ni kiasi gani? Barakallahu fik.
Kwa kweli mafukaha walijitahidi kusema siku tatu, eti mtu apunguze siku tatu, lakini sunna ya Mtume ina halifu hivyo. Mtume alayhi salatu wassalam alipokaa kwenye Tabuk alikaa 19 yauman au 21 yauman, 21 yauman au siku 19 sawa na mpokezi sawa, na siku zote hizo alikuwa anapunguza. Kwa hivyo msafiri, na ndio fatwa ya mashekhe, msafiri ambaye amesafiri na lengo la kurudi kwao, na lengo la kurudi kwao kwa shida maalumu atakazozimalizia, mathalani biashara ameenda kununua au hivyo, muda wote ataokaa kwa lile lengo lake liliyemleta kwenye safari, maadama halijamalizika, anaruhusiwa kupunguza swala mpaka arudi kwao. Sawa? Na hapa tunatoka sisi wenye pengo la kusoma, kwa sababu unapokwenda ili usome unakuwa ikama, uwe mwenyeji. Maadamu ukifika kule una siku tatu tu, baada ya zile siku tatu unaanza kuwa mwenyeji, unaeneza. Ndio huyo mtu. Lakini mwenye alisafiri ana nia ya kurudi kwao, ataendelea kupunguza mpaka zile muda wa kupunguza, muda wa kurudia utu. Mfano ameenda Dar es Salaam kuwaona wazazi au kumwona ndugu yake, mpaka nimemwona wiki mbili au wiki tatu, zote atabakia anapunguza swala ikisali peke yake mpaka siku atarudi. Na ndio
Swali la pili, muda wa jua kuchomoza, Sheikh, kwa sababu jua tulioni, yaani unashtuka tu lishakuwa juu na mwanga na ukali, na simu zetu zinaonyesha kuna kakitu inaonyesha ishraq, inaonyesha kama ni muda wa jua kuchomoza. Sasa mtu kusema ajue kwamba alfajiri au jua lishachomoza, tutizamie nini kwa sasa, sawa na hali ya anga?
ili wangelisumbuka wale wakati wao, kwa sababu hawakuwa na uwezekano wa kuona leo taqitu saat, taqitu azman, kupimia nyakati, kupimia masaa. Masahaba hawakuwa na hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaletea tashbihi bima ahiduhu, akawaletea tashbihi ya kile chenye wamezoea wanakieshi. Wakulu washrabu hatta yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, kwenye daku mfano, wakaambiwa kigezo chenye wamezoea wakati ule, kwa sababu hapakuwa vipimo vya masaa wala hivyo. Kwa hivyo asije mtu leo kukataa ikiwa patapatikana ala tahdidi wa dhabti zaman, kwamba zipo akasema tushikamane wakulu washrabu hata yatabayana. La, dini haikubali hivyo, kwa sababu hii ambayo wamefikia leo ulimwengu si akili yao, bali ni mtidadi ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alitupa ilmu, na hii ilmu ndio inakuja kutuwekea wazi hayo mambo yote. Kwa hivyo leo pana alatu dhabti alwaqt, kuna vifaa vya kudhibiti wakati sawa sawa. Unajua jua leo litachomoza saa 12 bado dakika 9, unaijua hivyo. Kwa hivyo usikae unachunguza, na una kipimo tayari, kisha kwambia ule muda ukifika, elewa kwamba jua limeshachomoza, hakuna tatizo, kwa sababu hii ilmu ni ilmu Mwenyezi Mungu aliiweka ili tunufaishe sisi hata katika mambo yetu na katika ibada zetu. Tunamalizia.
Na mimi swali langu nilikuwa naulizia hapo hapo kuhusiana na safari. Kuna safari zingine zingine tutakuwa tunasafiri, tunakutana, tunatoka hapa tunakwenda Tanzania, tunakaa mwezi, alafu tena tunaunganisha tunaingia Kenya. Je, tukiwa tuko Tanzania na unajua safari yake itafanya mwezi, tunaruhusiwa kusali hii safari nyingine, tunapunguza sala? Na
Umetoka hapa na
unaingia Tanzania alafu unatulia mwezi, unajua ndamaliza mwezi kwanza mpaka nifikie tena kusafiri niingie Kenya.
kule ni ile safari yako inaendelea.
Ni ile safari inaendelea.
Usafiri mpaka utaporudi nyumbani.
Lakini ukisafiri sehemu unakwenda kuishi, ili umelipanga sawasawa. Mathalan, mimi natoka hapa na nitembelea ndugu yangu, nitakaa miezi mitatu, unalijua wazi kabisa. Ukifika pale kwenye unakwenda na hautakuwa na kutembea pale, utaposhuka, maadama ulitoka muhaddidan lizamani iqama, umetoka umeshapanga mida ya kuishi, utakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, muda wako wa safari unaisha, unakuwa mukimu wa huyo muda ambao utakuwa pale, kama ni mwaka, kama ni miezi 6, unakuwa mwenyeji wa ule muda uliupanga kuishi mpaka ukimalizika, ukirudia nyumbani, unarudi tena, unaanza safari ya kurudi. Lakini kama utakuwa haukupanga muda wa kuishi sehemu, bali ni mambo yanajitokeza tu, haukuwa umepanga, we ni msafiri mpaka siku utarudi. Mathalan, mmeenda madereva wa kuchukua gari, gari zitatoka, tunakaa pale, au biashara, muda mrefu kusubiri wiki moja, utakuwa umeshamaliza makaratasi, unatoa gari, unarudia. Lakini mambo ya karepa ikienda mpaka miezi miwili mitatu, utapunguza sana tu, kwa sababu haikuwa kwenye mpangilio yako kwamba utakaa kule. Ni twari imetokea na we tayari umesafiri, utapunguza sana mpaka kurudi nyumbani. Lakini ukiwa ulipanga na kwenda kukaa Dar es Salaam siku miezi mitatu, umeishalipanga tayari na visa umechukua, unapofika pale ni mwenyeji wa zile siku umepanga kukaa pale, utasali miezi siku 3 za ugeni ambazo ameruhusiwa kila mtu. Zile siku ulipanga kukaa pale, we ni mwenyeji mpaka siku utarudi. Kwa lakini ikiwa safari imejiendeleza yenyewe, wewe ni msafiri, ndio hivyo. Na ndio maana Mtume kwenye Tabuku alizidisha siku 3, kwa sababu hakuwa anajua nitakaa siku ngapi, anaviziana na makafiri aonane nao, labda tutawaona kesho, labda tutaona kesho kutwa, na kila akisema tutawaona hawaoni, mpaka ikafikia siku 19. Na siku zote aliendelea anapunguza sana. Ndio maana hata ikizidia hivyo dharfu ya safari ikaendelea, unaendelea kuitwa msafiri. Tulikuwa sema la mwisho Si anarudia nyumbani huko kwenye anapokaa patakuwa uzito gani? Patakuwa usumbufu, atakuwa na shida na nini? Yaani atakuwa msafiri tu, maadamu ni mwezi ni msafiri. Labda ingekuwa ni miezi 5 au miezi 7 hivyo, kuna sura ya kukaa, lakini mwezi mmoja ni bado tu ni mdogo tu, ni msafiri. Na tunamalizia ndio hivyo.
Naulizia mfano nilipata shantie milimani mathalan, kuna muda kama miezi 5 mpaka 8, ila kila baada ya mwezi na utaratibu wa kurudia nyumbani.
Kila baada
Baada ya mwezi na utaratibu wa kurudia nyumbani.
wewe uko ni mwenyeji, wakati utapofika kule ndio kazi umeenda kutumika, umehamia sehemu kwa ajili ya kazi, umekuwa mwenyeji hiyo sehemu. Kwa hivyo na ukirudia nyumbani ni mwenyeji nyumbani, kwa sababu huku ni kwenu, utaeneza swala, na kule ni kazini, utaeneza swala. Kwa hiyo wewe umeshakuwa mwenyeji kule miaka miezi 5 miezi 6, mwenyeji. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.